Kuharibu watoto wa nchi hii yatamtumbukia nyongo.
Hii ni ukweli. Nimekuambia mbele, as long as hii has
Tukimkamata hatutamfikisha kituoni, tutamshughulikia sisi wenyewe.
ya kuwa huku ni tabu.
Nawe habari zako zote chafu tuzianike magazetini.
Yenye teseke nyumbani nikae hata for 5 years.
Nakupa onyo, maana tunajua mnayofanya naye. Huyo kicheche wako
Siwezi kubali kupeana.
Uende ukalime.
asipokoma kuharibu watoto wa nchi hii yatamtumbukia nyongo.
Daktari, yani those 2 years I'll do nothing. Na huko shule na huko
Tukimkamata hatutamfikisha kituoni,
Hakuna kitu utafanya, itakuwa ni
Wacha nikwambie, kama
tutamshughulikia sisi
You do nothing.
saizi imeandikwa 20,
wenyewe. Nawe habari zako zote tuzianike
Sasa ni kana
ufanye kitu.
magazetini.
kwamba I'm doing nothing.
Nakupa onyo, maana tunajua mnayofanya naye.
Ni kana kwamba tu niko huku kusurvive.
Moja, eleza muktadha wa dondoo hili.
Pia mimi sometimes huwa na feel ni kama najisumbua akili.
Haya ni maneno ya Mashauri anamwambia Sagilu, na walikuwa kwake
Hata mimi yani like you are doing nothing.
Juu hata saizi ukiimaginingi tu hiyo salary yako yenye umekuwa ukifanyia
Sagilu, walikuwa nyumbani kwake Sagilu, na
Imagine sasa hakuna otherwise different. Hakuna otherwise.
Una otherwise.
ilikuwa ni baada ya kufanya msako kule
Twende.
Sasa unajua kuandika senior secondary.
Red Beach Lodging. Haya, mbinu za kimtindo zinazojitokeza, kuna msemo kutumbukia nyongo kwa maana ya
Sasa sisi tunajua at least tulionja senior secondary.
At least mnafunza mmejua utamu.
kuingia kuwa mrama, mambo yatakuwa mabaya.
Watu wanaandikwa.
Tukimkamata tutamfikisha, kulikuwa na mbinu ya ritifaa pale.
Ona sasa wanaanza kudeploy watu waende shule.
Pia kuna takriri tu tu
Ndio
Those
tu,
waandikwe
teachers that under TSC below 4 years of teaching wanaenda shule.
wamerudia sauti tu kwenye ili kusisitiza. Alafu nakupa onyo maana tunajua
below.
Sasa from next year wataanza kwenda shule.
mnayoyafanya naye.
Let me tell you this one, what will be happening very soon.
Hii pia ni kinaya, tunaona ni kinyume cha matarajio kwamba
Hawa wenye wako
What will be happening very soon ni
mtoto anaweza kuzungumza na babake moja kwa moja. Umuhimu wa msemaji wa dondoo hili.
junior secondary teachers are degree holders.
Msemaji ni Mashauri.
Senior secondary teachers will be masters holders.
Umuhimu wake ametumiwa kuendeleza ploti ya
Sasa itakuwa lecturers are the PhD holders.
By the itafikia hapo.
It will happen very soon.
riwaya hii Nguu za Jadi. Pia ametumika kuonyesha sifa za babake ambaye ni Sagilu, ambaye
That is the criteria they'll be using to sign in senior secondary teachers.
By the way, cause watashindwa another
anasema chunga kinywa chako, mbona
Si
way
mtu na yeye papara.
ndio? There is no other way.
of doing that.
Pia tunaona ni kielelezo cha wa vijana ambao ni
So very soon itakuwa if you want to be a senior teacher in a senior secondary school, go for masters. That will be the criteria.
Lazima ukuwe na masters.
Hakuna any other means.
wanataka kufanya maendeleo katika
Kwa sababu watasema
Teachers
jamii.
Sasa itakuwa masters wanakuja senior
Wale pia ni
hawa wenye wako
PhD
kielelezo
huku grade ya
university
cha watu ambao ni wana mapinduzi katika jamii.
chini chini wako na diploma, si ndio? Alafu degree, masters,
degree masters.
Pia ametumika
PhD.
Yaani kana kwamba tu sasa
kuendeleza mbinu ya
Sasa itakuwa tu hivyo.
wambalance.
msemo, kwa mfano anaposema yatamtumbukia nyongo.
Ukitaka kwenda senior lazima ukuwe na masters.
Pia ni kielelezo cha watu ambao mapenzi yameweza kuingia mrama.
Lazima ukuwe na masters. Ngoja utaona.
salary.
Pia ni kielelezo
Ah, ah, wataongeza,
Ah, salary watabadilisha,
ametumiwa kuonyesha mgogoro
watabadilisha kidogo.
watachange.
uliopo katika jamii baina ya wazazi na wana wao kutokana na mabaya wanayotenda.
Juu mtu wa PhD na ai ati masters na degree wapate same salary itakuwa jokes.
Naam. Kufikia hapo nadhani umeweza kujifunza. Hadi wakati mwingine, amekuwa na udhi wako B
Unajua kuna some high school teachers wako na masters.
Yeah.
Kerubo, zidi
Wanafanya the same salary.
Inabidi tu una resign, unaenda unajitafutia kazi ya.
kusikiliza nasi hadi wakati mwingine, kwaheri.